Ambiwa subiri ujaze profaili yako, unaona si mabwege, tunakupotezea muda, unakwenda kwenye kufanya shughuli zako, utakuja kujuta siku hiyo. Waislamu, kwani unadhani si tuliokuja kuswali Waislamu na wale ambao wako nje hawajaja kuswali, wewe unadhani wengi kina nani? Waislamu tujibu, wengi kina nani? Wako nje, wamepigwa fimbo kwa kuacha kuja kuswali, wamepelekwa polisi kwa kuacha kuja kuswali, wamenyimwa riziki kwa kuacha kuja kuswali. We kwa nini umekuja kuswali? Hata ungekaa kule riziki yako ungepata, usingepigwa wala usingebugudhiwa. Kwa nini umekuja msikitini? Sasa ifike mahala we nafsi yako ishajua kwamba mimi mtu na nimeletwa duniani kwa sababu maalumu, na ipo siku maisha haya nitayaacha, nitaenda kuulizwa na Mungu duniani dini yake niliifanyia nini. Sasa ukishaamua kwamba wewe umeamua hivyo, basi jaribu kukaa katika dini, ingia katika dini kweli kweli, usiwe sawasawa na wale walioko nje. Wewe unajaza profaili yako, saizi malaika wanajaza profaili yako. Yaani hapo ulipokaa unasikiliza mawaidha, malaika upande wa kulia anajaza ile profaili yako ambayo utakwenda nayo kukutana siku ya Kiyama. Mungu ataisoma ile profaili yako, kwa sababu siku ya Kiyama yatakuja makundi mawili katika uwanja, sote tutakuwa uwanjani. Alafu Mungu alivyokuwa fundi anatufufua aliyakuwa tuko uchi. Wewe unaenda kukoga unavaa nguo leo? Choo chako mwenyewe umejenga, lakini uamini unaeka na taulo juu, unamjulisha mtu, jamani, ndani kuna mtu anakoga, msimchungulie. Siku ya Kiyama baba uchi, wala hakuna kupiga chabo, sio? Kwanza utakumbuka yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yaumaidhin sha'nun yughnihi. Kila mtu ana jambo lake siku ya Kiyama. Baba anamkimbia mama, mama anamkimbia baba, kaka anamkimbia dada, dada anamkimbia mjomba, watu kila mtu anakimbiana kutafuta mahala salama. Sasa wakati tupo katika huo uwanja, ndio yatatokea makundi mawili hapo, madaftari mawili yatatokea. Kuna watu watapewa daftari kwa mkono wa kulia na kuna watu watapewa daftari kwa mkono wa kushoto. Ukiwa na daftari lako umepewa kwa mkono wa kulia, wewe umefaulu. Utachukua daftari lako utalitazama, afu utajibikia yes, mi peponi. Alafu utaanza kutamba, haumuqra'u kitabia, jamani njooni msome kitabu changu, inni dhanantu anni mulaqin hisabia, mimi nilikuwa najua duniani ninavyoteseka kwa kufanya ibada kwamba kuna siku nitakutana na hesabu yangu. Mungu anasema fahuwa fi ishatin, utakuwa katika maisha bora peponi. Duniani hakuna maisha bora, maisha bora yako peponi. Duniani tunakufa, peponi hatufi. Na ukitaka kujua wewe kama unakufa, litazame sura lako lilivyo. Ukifika nyumbani kachukue picha uliopiga mwaka 2000 au 95, unasoma, unafanya kazi, unafanyaje, kachukue ile picha, kisha ile picha iweke ukutani, kisha chukua kioo ambacho ukijitazama unaona sura yako, kioo nacho kiweke ukutani, jitazame sura lako la sasa na la 2000 linafanana? Mabwana, linafanana? Kwa nini lisifanane na wewe ndio mtu mmoja? Hiyo ndio safari. Unakwenda kaburini, unasubiri kiyama, ndio hiyo. Na Mtume anasema 60 70 ukizidishiwa zawadi. Ukifika miaka 80 Mungu kakupa zawadi. Mzee Mbonde, unanisikia? Na zawadi yake na masharti, wa man nu'amiruhu nunakisu fil khalqi, tukikupa umri mrefu tunakuvunja viungo. Miaka 80 utatembelea mkongoja, miaka 90 nje utoki wewe, miaka 100 ndo kutwa ndani, chai unalishwa humo humo, lakini 60 70 umemaliza. Kama una 59 unacheza na mmoja. Kama una 60 uko kwenye danger zone, saa yoyote unaondoka. Kuna mzee ana 70 ananitazama kweli kweli, wewe ndo safari hiyo. Kama una vijumba vya urithi lete msikitini hapa ukapate thawabu mbele huko. Hiyo ndo safari. Unakwenda kaburini unasubiria kiama. Sasa kiama naye kuna watu watapewa daftari kwa mkono wa kushoto, Unajua mimi sometimes mawazo yangu yanakuwa kama nimevurugwa na mkaga usiku, afu namwambia Mungu, mbona kama mambo mengine unayataka mwenyewe? Afu Mungu anauliza kwa nini? Kama watu si tuna swali wako wanauza spare spare huko wanafanyaje, hawana mpango. Hebu Mungu jalia mtu anakula bakola huko, anayempiga bakola hamuoni, ili asalimike na bakola akimbilie msikitini. Tusingenyoka sisi. Kesho yake saa 6:15 ungekuwa unamkumbusha mwenzio, mwana, unakumbuka jana? Lakini Mungu inna hadainahu sabila imma shakira, kakuachia mwenyewe fata, utaki shauri yako.
Kwa hiyo ukipewa daftari kwa mkono wa kulia, ndio profaili zenu ambazo mmekaa, mmeswali, mnasikiliza mawaidha, malaika wanajaza profaili zenu,
Mnakutana nazo siku ya Kiyama. Lakini kuna watu watapewa daftari kwa mkono wa kushoto au nyuma ya mgongo wako. Baba, siku ya Kiyama ukiona umepewa daftari kwa mkono wa kushoto, we kimbilia mlango wa moto wowote ule, usisubiri mibao ya malaika,
maana we motoni. We nenda katafute mlango uzuiliwe huko huko.
Utapewa daftari kwa mkono wa kushoto au nyuma ya mgongo. Utachukua daftari utalitazama, alafu utakutana na dhambi moja unaiona ndogo sana ya zinaa. Umeifanya ile dhambi ndio inakupeleka motoni. Unafikiria unataka kuleta ujanja wako wa Ilala wa kuuza spare. Mimi hapa Mungu lazima nimtoke hapa. Pale uwanjani utakuwa unajipitisha siku ya Kiyama, unakwenda huku unarudi huku unajisonya sonya. Yaani kama uelewi hivi. Afu Mungu anakuuliza, Abdalla vipi? Mbona sikuelewi? Unaambia Mungu ile dhambi sikumbuki, ile ya zinaa ile mimi sijafanya. Alafu Mungu alivyokuwa fundi anajua umefanya, lakini anataka ukiri mwenyewe kwamba nimefanya.
Yaani hakubagui wala hakudhulumu. Unaulizwa hujafanya ile, mimi sijafanya. Kweli kweli hujafanya, sijafanya.
Haya, hamna shida ya umatubla sarail, siku ambazo sasa siri zinawekwa wazi. Mungu anatuambia wananchi wote tazameni mbele kule. Tunatizama uwanja mmoja siku ya Kiyama, afu Mungu anatuwekea bonge la kompyuta mbele.
Bonge la kompyuta mnaambiwa tazameni.
Alafu Abdalla tunaanza kukuona toka unazaliwa, mama yako anakuzaa tunakuona, unaenda shule tunakuona. Mungu anakuuliza mpaka pale ndo wewe yule, ndo mimi nimekubali. Unakwenda mpaka unamtongoza mtoto wa watu tunakuona. Sheikh Othman, usione watu wana misimu mikubwa kwa wanachati chati hata msikitini ukazani wanasikiliza mawaidha, waongo. Wana hadi friend Facebook wao. Wanatafuta watoto wazuri Facebook wanaanza kutongoza. Mimi alimkuta shehe wangu mmoja, simtaji jina, na isti zake, tumeenda kutoa dawa Morogoro, wakati wa kurudi mimi naendesha. Sasa kwenye profile yake kaika picha ya mkewe miaka 20 mzuri. Vijana wameona ile picha. Vijana wameingia mtandaoni, mambo mrembo. Sasa Sheikh Shafi huyu anaita mrembo vipi? Nikamwambia mwalimu, picha hiyo. Huyo kakolea na picha. Sasa nifanyeje? Nikamwambia tusome leo nini, mwambie poa. Akamwambia poa. Dakika 5 message ndrrr. Hivi Mungu kashawahi kumpa mtoto mzuri kama wewe? Kaambia Sheikh Shafi mtu anatukana. Kaambia vumilia tusome. Nikamwambia mwambie wewe unaonaje? Akamuuliza kwani wewe unaonaje? Kaambia wallahi wewe ni mzuri kushinda malaika. Nikamwambia mwambie asante. Akamwambia asante. Dakika 5 message ndrrr, umeolewa? Angalia mtu alipotokea huko umeolewa. Nikamwambia sasa maliza kesi. Mwambie mimi nimeolewa na mume wangu nampenda kweli kweli. Kaandika bwana mimi nimeolewa na mume wangu nampenda kweli kweli. Jamaa likajibu hata nikiwa wa ziada hamna shida.
Sasa kule malori tena mimi na ST simuulizi, share na chat tu, mimi nakwenda share na chat. Tunakaribia Chalinze, namuuliza bwana mkubwa, mbona unipi mrejesho?
Akaniambia nakaribia kukubali. Nikamwambia futa, utakubali kweli wewe. Vijana wana shida shekhe. Swali ni Mtume Muhammad.
Sasa ile siku ya Kiyama lile daftari unalikataa, unamwambia Mungu hii hamna hii.
Tunakwenda mpaka inafika mahala unamtongoza mtoto wa watu, tunakuona, anakupiga kalenda, tunakuona, unarudi siku ya pili, tunakuona, unaahidi vitu, tunakuona.
Mwisho mtoto wa watu anakubali, unamwambia Ilala, mimi najulikana, tukutane Kinondoni. Unachukua Bolti, tunakuona. Mtoto wa watu mpaka unaingia mule, unalipa, mnaanza kufanya kile kitendo. Mungu anajalia ule mshale sasa ule wa kompyuta unafanya ta ta, hautaki kuondoka, ta ta ta. Mungu anakuuliza sio wewe yule, na hapo unatoka. Mungu umenifananisha duniani, umeumba watu wawili wawili.
Unaulizwa kweli kweli, ndo hapo Mungu anasema alyauma nakhtimu ala
afwahi, midomo inapigwa kufuli, viungo vinaanza kusema kila ulichokifanya. Mabwana, tunakwenda kiama kipo, kaburi lipo, na dunia sikudanganye mtu, si lolote dunia. Wallahi mimi nakwambieni,
na nataka nikwambieni Waislamu, wallahi kama huswali.
Sheikh Uthmani, mimi simezegi mate wala sitafuni tafuni maneno. Asiye swali mtu kafa swali motoni. Wallahi wabillahi, sina maneno ya kuwapa wala kubembeleza. Mtu akifa haswali, usisome itima, motoni. Mnaona kama nakosea? Sijakosea. Narudia tena, ukifa uswali motoni.
Yaani hujawahi kuswali hata siku moja, umekufa motoni.
Katika zawadi watakayopewa watu wa peponi, watamwambia Mungu tunataka tukaone wale watu wa motoni. Mungu atawaambia nendeni. Wakienda watatokwa na machozi sana, watamwambia Mungu tunataka tuwaulize. Waulize swali moja, masalakakum, nini kimekuingizeni katika moto wa sakara? Qalu lam nakum minal musallina, hatukuwa wenye kuswali kabisa. Hizi hitima tunazosoma hizi, kama hujajisaidia mwenyewe, watu watapiga mpunga na nyama na motoni utakwenda. Kama mimi Shehe wa Kindengereko, babako aswali, atoi sadaka, atoi zaka, umeniita nije kumsomea hitima, mimi wali na nyama siachi.
Na nikija aya zangu tatu, fala sadaka,
ile jamaa tunalisomea alijawahi kutoa sadaka wala kuswali, lakini walakin kadhaba, lilikuwa liongo tena, alipendi dini kweli kweli. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, kisha lilikuwa linatembea kwa watu wake kwa majivuno, na piga mpunga na motoni unakwenda. Itima ikusaidie na wewe ujisaidie. Tunaelewana mabwana? Sisemi haramu, ikusaidie na wewe ujisaidie. Sasa wewe hujajisaidia, hiyo dua itafika wapi?
Fanya kwanza laini yako active. Kwa mfano
wewe leo umesajili laini ya Voda, Tigo, Zantel, Halotel. Mwanamume wewe toka usajili laini wewe, hutii vocha, hupigi, hupigiwi, hutumi message, umekaa nayo tu, baada ya miezi mitatu inafanyaje? Haya, miezi mitatu Sheikh Othmani kakukumbuka, na rafiki yangu nilicheza naye mchikichini pale, ngoja nimtilie 300,000.
Kila akitia
sauti ya dada inamwambia hiyo laini unayojaribu kutuma pesa imefanyaje hiyo?
Imefungiwa, uingii mzigo.
Na wewe Uislamu ndo laini yako. Sasa toka usajili laini yako ya Uislamu, mwanamume wewe upigi, manake uswali, hutoi sadaka, hutoi zaka, hutii vocha, upo tu na laini yako, upo tu. Siku umekufa, tunasema itima, Mungu thawabu hizi zipeleke kwa mtu fulani. Mungu anatuambia hiyo laini mnayojaribu kutuma thawabu imefanyaje hiyo? Haingii mzigo. Tuzifanye active laini zetu, tuseme inshallah, tuseme inshallah. Nataka nimpe shekhe tufanye dua, tuseme inshallah. Wote huko tujaribu jaribu kuingia ndani. Sasa nimpe shekhe kwa ajili ya dua siku ya Ijumaa, na leo ndio Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Shabani. Tuseme inshallah, tuseme inshallah. Dua lina tatizo moja, ndio maana hatujibiwi kwa sababu moja, imani nyie hamuna. Kitu cha kwanza katika dua, imani.
Musa anapigwa na Firauni, watu wake wanamwambia Musa, si tushavumilia ujue bwana, sasa tumechoka maneno yako. Kama Mungu wa kweli, nenda kamwambie Mungu ampige Firauni, si tushachoka
na si tunajipanga huko. Musa akapanda bichwa akaenda mlimani kamwita Mungu, Mungu akamwitikia, unasemaje mja wangu? Firauni anataka kunipiga mimi na wana wa Israeli, kajita Mungu umemwachia, sasa hivi anatubomoa kweli kweli, Mungu muonyeshe. Akasikia sauti namwambia Musa, kimbia. Musa akazani Mungu anaongea na mtu mwingine.
Akitazama huku hamna mtu, nikimbie. Akamwambia Mungu unasemaje? Nimekwambia kimbia. Musa anazidisha maneno, Mungu anamwambia Musa, Firauni atakuja kukukamata hapo hapo mbele yangu akuue na kutazama, nimekwambia kimbieni. Maneno yalimchosha Musa haya, maana kule ndo kwenye msaada anaambiwa akimbie.
Kashuka chini, wana Waisraeli wanakuja, tukae wapi Musa? Anapigwa saa ngapi? Mashambulio yanatoka wapi? Malaika wangapi wanashuka?
Musa asema, Mungu kasema tukimbie. Wanamuuliza unasema? Mungu kasema tukimbie. Pale pale akagawanyika makundi mawili, kundi moja likamwambia huyu anamuogopa Firauni, Mungu wako sio Mungu huyo. Wengine wakasema si ndio huyo alofanya miujiza, twende.
Wakati wanakimbia Firauni anakuja. Musa mbele, Firauni nyuma. Musa mbele, Firauni nyuma. Wanafika mahala wanakutana na bahari, njia hakuna, Firauni anasogea.
Wale wale wakamgeuka Musa, akamwambia Musa, tulikuamini, lakini ina maana Mungu wako hajui direction ya Misri ilivyo, kwamba huku hakuna njia, anatuachia tunaenda tu, tushakwama sasa. Kwambia wewe Musa na Firauni kitu kimoja, mmepanga kuja kutua hapa, tuweni. Musa ndo anyanyua mikono, Mungu nafanyaje sasa, hali niliyokuwa nayo si unaiona? Akamwambia mja wangu mkononi umeshika nini? Akamwambia fimbo, piga bahari. Akachukua fimbo akapiga bahari, bahari ikapasuka. Akaambiwa pita. Mwisraeli anagoma, kiongozi anasema Musa, sisi hatupiti. Kwa nini? Hii njia moja, si tuko mataifa 12. Mwambie Mungu wako bahari aigawanye njia 12, kila taifa lipite na njia yake. Firauni anasogea, wao wanashindana.
Mungu akaipasua njia 12, pita, kagoma tena. Hatuendi. Kwa nini? Katikati tunaona kuna wimbi, tutapotezana taifa baada ya taifa.
Mwambie Mungu wako katikati ya wimbi aweke kioo tunachoonana baina taifa moja na taifa jingine. Mungu akawawekea kioo pale, wanapita. Benjamini upo upo, Yusufu upo upo, Musa upo, Lawi upo, ndo wanapita wanavuka.
Kwa jeuri ile hawakuingia Kanani. Musa hakuingia Kanani kihistoria. Alitangatanga jangwani kwa muda miaka 40 mpaka Yoshua bin Nuni akachukua kundi kulipeleka Kanani. Yoshua siku kama ya leo wanapigana vita na Firauni, wanapigana vita siku ile na majeshi ya Firauni.
Jua linazama, kesho inadondoka Sabato, marufuku kupigana Sabato. Yoshua bin Nuni alinyosha mkono akalizuia jua ndani ya masaa 6 mpaka vita vilipoisha, ndo akaliruhusu jua likazama, wakadondokea kwenye Sabato. Kwa nini Mungu amwambie Musa kimbia asiteremshe jeshi? Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wanaofanya juhudi ndo Mungu anawapa njia. Wewe una shida na gari, unakuja msikitini hapa kuswali, utoki mpaka swala yaisha, astaghfirullah, Mungu nipe gari, astaghfirullah, Mungu nipe gari. Mungu atakupa? Waislamu, Mungu atakupa?
Hujaoa, mwanamke hajaolewa, unasimama kiamulaili, Mungu nijalie mtoto wa kiume, utapata? Na kama kweli umeomba, hujaoa, huna mwanamke,
asubuhi unaamka kuswali unasikia ufunguni ng'aa ng'aa, utamchukua? Umeomba mwenyewe na umchukue, utajua hilo jini Mungu atoi kwa staili hiyo.
Uza karanga mwanamume wewe, uza vitunguu, uza kasata, uza mayai. Mwambie Mungu kwa biashara ya mayai nipe V8 ya milioni 800.
Leo utauza tray moja, kesho la pili, baada ya mwezi umefungua fremu Karume nzima, muuza mayai wewe ndo unapata. Lakini imani ya kuuza mayai kununua gari unayo? Mimi niseme leo shetani ya siku 7, mwenye shida ya V8 Mungu atakuwa kashampa V8 siku 7. Haya maneno katika nafsi yako anasemaje? Inawezekana? Haiwezekani? Sema katika nafsi yako kupata gari V8 leo mpaka Ijumaa inawezekana? Haiwezekani?
Nafsi yako inakwambia haiwezekani.
Inakuuliza kwa biashara gani? Yaani inakwambia afadhali angekuwa Bakhresa akiniambia atanipa gari atanipa, lakini Mungu.
Yaani imani yako inakubali Bakhresa anaweza kukupa,
inashindwa kumwamini Mungu aliyempa Bakhresa. Imani imekufa hiyo, upate mpaka kiyama. Ndio maana mimi tablighi nawapenda sana, walishawahi kunitoa siku 40 hawa. Nawaambia nyumbani hamna kitu, wananiambia Allah yupo. Wanaume wale. Basi niko mkoani kila saa napiga simu, mke wangu kimeshuka kiroba cha unga cha ngano au cha mchele, niambia hamna kitu. Wewe unacheza na tablighi. Tablighi mmoja ana mkewe na watoto, yeye anamwambia mke wangu kesho nikimaliza kuswali asubuhi na kwenda Jaura siku 40. Mkewe akamwambia ukitoka na mimi natoka. Akamwambia wewe unakwenda wapi? Akamwambia siku 40 urudi na chochote zaidi ya inshallah.
Mwanamume katoka, mwanamke katoka. Siku 40 anarudi, anakutana na kufuli mlangoni. Anakwenda kwa majirani, mke wangu katoka lini? Anawaambiwa siku uliyotoka katoka. Swali, katoka na watoto? Wakamwambia hatujaona kutoka na mtoto hata mmoja. Ina maana aliwafungia ndani watoto siku 40 kumkomoa mumewe.
Tablighi yule kwa imani aliyokuwa nayo anakwenda kufungua mlango mkubwa, anakwenda kufungua chumba cha watoto. Wallahi wa billahi wa tallahi, anakutana na watoto ndio kwanza wanaamka kutoka usingizini. Mungu aliwalaza siku 40 kumnusuru mja wake.
Cha tatu, unaomba nini? Wengine hata tukisema tuombe dua, dua lako uliamini, unaanza Mungu
nijalie haisi sita. Haisi diwani mwenyewe ana nitapata mie, unashuka. Basi Mungu kama yusi awezekane hata bodaboda 3 4, mwenyekiti wa serikali za mitaa ana nitapata mie, unashuka. Basi Mungu imeshindikana yote, nipe hata mikokoteni ya maji. Mungu anakupa ile ile uliokuwa na nia yao. Soma lam nashraha inna atainaka qul huwallahu idha jaa, kisha utakwenda nyumbani kufanya kafara. Tuseme inshallah. Naomba tusome lam nashraha inna atainaka qul huwallahu idha jaa. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana. Tuseme astaghfirullah mara 11. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ukifika nyumbani katafute kondoo ama mbuzi, chinja, alafu gawa nyama kwa maskini, usile hata kitonge kimoja. Mwambie Mungu, hii ni dua na kafara tuliyofanya pale Hashauri Moyo msikitini kama kafara ya Ijumaa hii kwa sababu ya mambo yangu. Alafu mpe siku ambazo Mungu unataka baada ya kufanya hivyo. Kwa nini nakwambia ukachinje? Ibrahimu anaomba mtoto mpaka miaka 90, Mungu anampa mtoto. Mtoto anaweza kwenda kukata kuni na kurudi, Mungu anamwambia Ibrahimu mchinje, namtaka huyo mtoto. Ibrahimu anachukua kisu zaidi ya mara 4 kinagoma, mpaka Mungu anamwambia nilikuwa nakujaribu mimi na mtoto wako unampenda nani? Kumbe wewe unanipenda mimi kushinda mtoto wako. Chukua kondoo huyu chinja kama kafara. Na ndio maana tukaenda Maka ibada ziwi sawa, sharti tuchinje. Ukipata mtoto siku 7 na kuendelea, Mtume anasema mfanyie hakika, mchinjie. Kwa nini? Faswalli lirabbika wanhar, omba kisha chinja. Ukishamaliza kuchinja kinatokea nini? Inna shani'aka wal abtar. Anayekuchukia, anayekufanyia fitna, anayekufanyia usda, anayekufanyia ushirikina, vitu vyote Mungu anasema vinarudi kwake mwenyewe, vinamrudia mwenyewe.
Huwezi kuchinja, tafuta msikiti, madrasa, tafuta mtoto yatima, toa sadaka ambayo nafsi itakayokuuma, mwambie Mungu hii ni kafara tuliyofanya ndani ya siku 7, Mungu anafanya ya kwako. Tuseme inshallah.
Mimi nimekuja na jambo mabwana, mimi kuna madrasa nimekabidhiwa kujenga huko nyumbani, sijui hata najengaje. Tushaipeleka mpaka kwenye linta, nimefeli na marafiki zangu. Wakati naambiwa nije, nikamwambia bwana, mimi nakuja, lakini nahitaji tupate linta, tupate kuitengeneza ile linta, japo tupate mifuko 30 ya simenti, tuseme inshallah. Na hii ndio itakuwa kafara, tuseme inshallah. Nyanyua mikono, alhamdulillahi rabbil alamin, sema amin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi, waja wako tumeswali swala ya Ijumaa, tunainua mikono kukuomba wewe. Ulituambia katika Qur'ani tukuombe nawe utatujibu, nasi tunainua mikono, itikia dua zetu. Ulisema huwezi kuitikia dua mpaka tufanye kazi yako. Tunatoa sadaka kwa ajili ya dini yako. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Allah, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Ar-Rahman, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Ar-Rahim, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Al-Malik, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Quddus, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako As-Salam, tunakuomba kwa utukufu wa Wa jina lako Almu'min, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Almuhaimin, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Alaziz, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Aljabbar, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Almutakabbiru. Ya Rabbi, muumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku 6, mbingu zimesimama bila nguzo tunazoziona. Hapa tulipo na uwezo kudondoshea kipande cha mbingu, lakini unatustiri kwa sababu wewe ni satari. Ulimuumba Adamu akiwa hana baba wala mama, ukamuumba Hawa kutoka kwa Adamu akiwa hana mama, ukamuumba Isa akiwa na mama wala hana baba, ukatumba sisi tukiwa na baba na mama. Uliweza kumnusuru Nuhu dhidi ya jahazi, ukamnusuru Yunus katika tumbo la samaki, ukamnusuru Ibrahimu dhidi ya moto, ukamnusuru Musa dhidi ya majeshi ya Firauni, ukamnusuru Isa dhidi ya Wayahudi wasimue, ukamnusuru mtume wetu Muhammad na swahaba wake katika pango. Rabbi, kila atakayesimama na kutoa sadaka yake, mhifadhi kwa hifadhi ambayo umehifadhia maneno matukufu ya Qur'ani, mstiri kwa stara ambayo umestiria maneno matukufu ya Qur'ani, mlinde kwa lindo ambalo umelindia maneno matukufu ya Qur'ani. Asiyekuwa na kazi katika sisi mpe kazi njema, mwenye kazi katika sisi mdumishe katika kazi yake, asiyekuwa na biashara katika sisi mpe biashara njema, mwenye biashara katika sisi mdumishe katika biashara zake, anayefanywa husda makazini muondolee maasdi wake, anayefanywa fitna katika kazi zake muondolee mafitini wake, anayefanywa husda katika biashara zake muondolee maasdi wake, anayefanywa fitna katika biashara zake muondolee mafitini wake. Ya Rahmani ya Rahimi, mikono tumenyanyua. Ya Rahmani ya Rahimi, tunayoyataka wewe yajua. Ya Rahmani ya Rahimi, jitufaa kiyama na dunia. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mwambie Mungu hapo shida yako. Mungu anapotaka jambo anasema kuwa, basi linakuwa. Na wewe mwambie Mungu, kisha mpe siku ambazo unazotaka ajibu. Mwambie Mungu sekunde 30 nakupa, mwambie Mungu.